Katika mwingine muda mzuri
Tugeze mu kandi kanya keza
ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la Mungu.
ni umwanya wo kugenda kumva ijambo ry'Imana.
Niombe kanisa tena tusimame hata kwa dakika 3 tu,
Ndasaba ishengero tuhaguruke ku minota 3.
na yeye mhubiri atakuwa anajiandaa akisogea mahali hapa
N'umuvugabutumwa bamukitegura kuza ngaha
ili aweze kuhutubia mkutano.
kugira aze kuvuga ubutumwa.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda. Shinda ukiwa na Yesu utashinda. Kanisa tusimame tutashinda, tukiwa na Yesu tutashinda. Mara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda. Wa mama simame tutashinda, tukiwa na Yesu tutashinda. Imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda. Ukiwa na Yesu utashinda. Yesu utashinda. Ukiwa naye Bwana utashinda. Haleluya, ukiwa naye Baba utashinda. Ukiwa naye Yesu utashinda. Utashinda.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndabahaye mwiriwe.
Na wasalimu.
Ama reka nshimire Imana kumpa aka kanya kugira ngo mpagarare imbere zanyu,
Pia namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kama na hii kusimama mbele zenu.
kuko cari igihe kirekire,
Ilikuwa imepita muda mrefu,
ariko n'ubugombe bw'Imana kuba ndi ngaha,
lakini ni mapenzi ya Mungu mimi kukuwa hapa.
kuko iki kibanza ndimwo carimwo uwundi,
Kwa kuwa hii nafasi niko hapo pangepasha kwa mwingine,
ariko ntibyamukundiye k'uyu mwanya ko abari ngaha.
lakini haikumuwezekania.
Ariko nico gituma nshimiye Imana
Ndio maana namshukuru Mungu
kumpa aka kanya keza.
kwa kunipa nafasi kama na hii nzuri.
Hama n'amajambo menshi mfise k'uyu munsi,
Sina maneno mengi kwa siku ya leo,
ariko amajambo yose Imana yampaye kugira ngo ngaburire ishengero,
lakini maneno yote Mungu aliyonipatia ili niambie kanisa,
ndizera ko aza kubanezera.
naamini ya kwamba yatawafurahisha.
Ijambo ry'Imana riravuga ko naho dukora ibikorwa vy'Imana tutarabizera by'ukuri,
Sasa neno la Mungu linasema hata kama tunafanya kazi ya Mungu, kama hatuamini,
tuba turi gusa dutambaye.
inafananishwa na sawa yenye hatuvaa.
Uko dukora ibikorwa by'uburirimbyi
Tukifanya kazi ya uimbaji na tuko ndani ya Mungu, tunalinganishwa na tunavala uchi mbele za Mungu.
tutari mu Mana, tuba turi gusa imbere y'Imana, ibonekana ko turi gusa dutambaye.
Tunaonekana uchi mbele za Mungu.
Hama uyu munsi nizere ko ibintu biza guhinduka,
Sasa siku ya leo naamini ya kwamba mambo yatabadilika.
nizere ko twese tuza kwambara, nizere ko twese tuza gukurikirana ibyo Imana igomba.
Naamini ya kwamba sisi wote tutavaa. Naamini ya kwamba tutayafanya mapenzi ya Mungu.
Ka turirimbe ibice bibiri gusa,
Naomba tuimbe parti tu mbili
muhaguruke, mumbabarire muhaguruke, turirimbe ibice bibiri, bifise ibice bine,
na wasi tusimame. Hii nyimbo iko na parti nne, lakini tutaimba tu mbili.
ariko reka turirimbe ibice bibiri.
Acha tuimbe tu parti mbili.
Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote, tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Watu Ijambo ry'Imana rirafise uko rikora,
Neno la Mungu liko na gisi linatumika,
rifise inzego ritandukanye,
lina ma level tofauti
ariko ishengero riri k'uyu munsi.
na ndio gisi kanisa liko.
Ariko n'umunsi ngoma mvuga iki?
Lakini leo napenda niseme
Ubugingo bwa kila muntu wese
uzima wa kila mmoja
ni ukubaha Uhoraho,
ni kumtii wala kumheshimia Mungu, ni kutembea ndani ya mema.
ni ukugendera mu vyiza. Ivyo nivyo bibera Imana.
Hayo ndiyo yanampendeza Mungu.
Impanuro,
Shauri,
kwemera impanuro, kumvira impanuro,
kukubali kushauriwa, kusikiliza mashauri,
kuko ukora ibikorwa vy'Imana
kufanya kazi ya Mungu na usikilize mashauri.
utemera impanuro ndazi bizokugora,
Haukubali mashauri, itakuwa nguvu sana,
kuko n'aba bakozi b'Imana ino turi
kwa sababu watumishi wa Mungu pia tunasikia mashauri, tunashauriana sisi kwa sisi
turumvira impanuro, turahanurana twebwe kuri twebwe kugira ngo ibikorwa vy'Imana bije imbere.
ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Rero uguhanura ni ikintu gikomeye cyane
Sasa kushauri ni kitu kizito sana.
cyane cyane. Imisore niyo igorana cyane,
Sana sana vijana ndio wako vigumu kushauriwa.
abapapa nabo abantu bakuze nabo nyene barimo bagoranye cyane, ariko si rwose nk'abantu bakiri bato.
Wababa pia nao wako vigumu kushauriwa, lakini sio sana kama vijana.
Naco gituma kila muntu akwiriye kumvira impanuro,
Ndio maana kila mmoja inamubidi asikilize mashauri, kwa sababu kama usikii mashauri,
kuko utumvira impanuro bikubera nabi mu kazoza kawe.
kesho yako haitakuwa njema.
Naco gituma umukristo uwo ari we wese akwiriye kumvira impanuro.
Ndio maana Mkristo yoyote ule anapaswa sikia mashauri.
N'umunsi turaza kuvugira, turaza kuyaga
Leo tutaenda kuzungumza
ku vyerekeye Mpwemu Yera.
kuhusu Roho Mtakatifu.
Ibyo byose byo kudahanurwa, kutemera impanuro, ni Mpwemu Yera iba ibuze mu bugingo bwawe,
Hayo yote ya kutokushauriwa, kutokukubali mashauri, ni Roho Mtakatifu ambaye asiyokuwa ndani ya maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza, ndiye anayeongoza kanisa, ndiyo msingi wa kanisa.
kuko Mpwemu Yera niwe aturongoye, niwe arongora ishengero, niwe akomeza ishengero. Muri ibyo byose dukora numva bigenda neza, ni Mpwemu Yera w'Imana abakomeje ishengero.
Ndani ya yote tunayoyafanya, kama yanapita vizuri, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa nguzo la kanisa.
Amen.
Amen.
Naco gituma Mpwemu Yera w'Imana afise ikibanza kinini mu bugingo bwacu.
Ndio maana Roho Mtakatifu wa Mungu iko na nafasi kubwa sana ndani ya maisha yetu.
Mpwemu Yera w'Imana ninde?
Roho Mtakatifu wa Mungu ni nani?
Ni Imana yonyene.
Ni Mungu pekee.
Mpwemu Yera w'Imana ariwe ni Imana yonyene.
Roho Mtakatifu wa Mungu aliyekuwa Mungu mwenyewe.
Ntuzorondere ngo ni uwundi munoka, ni Imana yonyene.
Usiende kutafutisha aseme ni mwingine mtu, ni Mungu.
Amen.
Amen.
Ishengero naryo ni iki?
Kanisa nayo ni nini?
Ishengero ni iki, bakozi b'Imana canke bakristo?
Kanisa ni nini wa Kristo?
Ishengero ry'Imana n'abantu.
Kanisa la Mungu ni watu.
Nta shengero ritagira abantu.
Hakuna kanisa linaloitwa kanisa kama hamna ndani watu.
Ushoboye kubaka ishengero ringana uku, ariko atarimwo abantu, ntiryitwa ishengero, ryitwa ingoro.
Itaweza kuwa kanisa hivi, lakini kama hamna ndani mtu, haliwezi kuitwa kanisa. Linaitwa jengo wala hekalu.
Ni ishengero n'abantu.
Kanisa ni watu.
Amen.
Amen.
Sinzi ko twaye tujana.
Sijui kama tuko pamoja.
Ibikorwa bya Mpwemu Yera nabyo ni biki?
Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
Ni ukubaka ishengero,
Ni kujenga kanisa,
ni ugukomeza ishengero.
ni kukaza kanisa.
Igihe Yesu aduga mu ijuru,
Wakati Yesu aliporudi mbinguni,
abigishwa biwe bamubajije gute?
wamitume walimswali.
Bamubaza: none Data kugiye udusigiye nde?
Walisema, sasa Baba unatuacha na nani?
Ati: nzobarungikira Mpwemu Yera wanje, ari we azobarongora mu bikorwa byose byanje.
Akasema, nitawatumia msaidizi, ndiye atakayewaongoza katika kazi yangu yote.
Sasa Mpwemu Yera w'Imana, ico gihe niho ishengero ryaciye rikomera,
Sasa Roho Mtakatifu wa Mungu, ndipo kanisa lilipokuwa nguvu.
ishengero niho ryaciye ryubakwa, kuko niho twaronse inkomezi zo kurwanya na wa mwasi.
Njoo sasa kanisa lilijengewa, kwa sababu njoo tulipokea Roho Mtakatifu na ili tupiganishe shetani.
Ubugingo bw'umuntu uwo ari we wese ari umukristo udafise Mpwemu Yera w'Imana mu bugingo bwawe,
Uzima wa kila mmoja yeyote ule, akuwe Mkristo asiye, kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, hauna Ukristo ndani yako.
ubu nta bukristo bufise. Naco gituma tubona abakristo benshi bagenda mu bintu bisanzwe sanzwe vy'isi,
Ndio maana tunawaona Wakristo wengi wanaenda ndani ya mambo Ya dunia.
Bagenda mu vy'isi bivayangana, ubahanuye ntibakumve, ariko bakagumya mu byo byose ibyo bakora bidahuye n'ubugombe bwabo.
Wanatembea ndani ya dunia wakijivuruga ndani. Unawashauri hawakusikii, lakini wanabaki ndani ya yale mambo ambayo hayapendezi Mungu.
Mpwemu Yera w'Imana ntarimwo.
Maanake Roho Mtakatifu hayuko ndani yao.
Mpwemu Yera w'Imana ntaba ari mu bugingo bwabo.
Roho Mtakatifu hayuko ndani ya maisha yao.
Mpwemu Yera w'Imana ari muri wewe
Roho Mtakatifu wa Mungu akikuwa ndani yako, anakuongoza ndani ya mema.
akurongora mu vyiza, niwe yubaka ubugingo bwawe, niwe yubakira ishengero.
Ndiye anayejenga uzima wako. Ndiye anayejenga kanisa.
Murazi ko abavugishwa nabo bari mu bubaka ishengero.
Wanabii pia wako wamoja ambao
Mu rutonde rw'abarongora ishengero
watu ambao wanaongoza kanisa.
abavugishwa barimwo, intumwa zirimwo, abapasiteri bakabarimwo, akabahereza umwarimu.
Wanabii ni wamoja wao. Wamitume ni wamoja wao. Wapasteri ni wamoja wao. Kisha sasa mwalimu.
Nabo baciye inama ndazi ko barimwo,
Kama washauri kama wapo pia.
ariko abajejwe ishengero barongora ishengero nabo nakubwiye.
Lakini waongozaji wa kanisa ni hao ambao nimeshakwambia.
Murumva ko Mpwemu Yera w'Imana arimwo abavugishwa.
Tunasikia kwamba Roho Mtakatifu iko ndani ya wanabii.
Erega urya habaye karavugishwa siwe yivugishwa,
Wanabii unapokuwa wakitabiri sio wao, bali ni Roho Mtakatifu aliyokuwa akionya kanisa.
ni Mpwemu Yera w'Imana akebura ishengero, akebura ishengero ntiyinjire mu bibazo.
Anayekuwa anaonya kanisa ili lisiingie ndani ya shida.
Abaye barondera kugwisha ishengero ry'Imana,
Wale ambao wanataka kuangusha kanisa la Mungu,
abavugishwa nibo baba ba mbere kugira ngo bakebure ishengero.
wanabii ndio wanaokuwa wa kwanza ili wajenge kanisa.
Nimusenge mugabe Satani ariko arabarondera.
Sasa muombe ili kwa kuwa shetani kwa anawatafuta.
Mpwemu Yera w'Imana utamufise mu bugingo bwawe nta kintu na kimwe uba ufise.
Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama hauna Roho Mtakatifu wa Mungu ndani ya maisha yako, hauna chochote.
Amen.
Amen.
Sinzi ko tubaye dukurikirana.
Sijui kama tuko pamoja.
Na nico gituma dukwiriye kwitonda.
Ndio maana tunapaswa kuwa makini.
Uko kumvira kube kurimwo,
Ukuwe na kutii ndani yako.
ukubaha kube kurimwo.
Kuheshimu kuwe ndani yako.
Mbega murazi urukundo ko aricyo kintu ca mbere Imana ivuga?
Je, tunajua kwamba upendo ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu anasema.
Wizere ukungana gute, ariko ubuze urukundo n'ubusa.
Hata ukuwe na imani, lakini kama hauna upendo ni kazi bure.
Ico kintu mubona ko ari ikintu gito,
Tunaona hilo jambo kuwa jambo kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa sana.
ariko ni ikintu gikomeye rwose, ni ikintu gikomeye.
Ni kitu kikubwa.
Amacakubiri,
Magombano.
ivyo nta rukundo ruba rurimo.
Hakuna upendo kati ya watu.
Nawe utafise urwo rukundo turi abarongozi tukagendera mu ibyo by'amacakubiri, ishake wirekere nta bintu uriko urakora.
Hata kama tuko waongozi, kama hatuna upendo tunaingia ndani ya mambo ya magombano.
Uko noba ndiko nakoresha imvugo itabanezera,
Mtanisamee kama niko nasema makosa, lakini kwa sema kweli.
ariko ni ngombwa ndabibabwire kugira ngo muvyumve kandi mubikorere akazi, kandi bizobafasha, ndabyizeye.
Lakini ni bora niwaambie ili muyasikie tena muyafanyie kazi. Najua ya kwamba itawasaidia.
Mpwemu Yera w'Imana aribyo amigwa tugiye tuzokwiga mu ndwi iza cyangwa mu kwezi kuza,
Roho Mtakatifu wa Mungu yenye tutaenda kujifunza mwezi ambao unakuja,
Pentekoste.
Pentekoste,
Ivyo nivyo tuzokwiga, ariko n'umunsi sivyo ndiko.
ndio yenye tutaenda jifunza kusiku ambazo zinakuja.
Amen.
Amen.
Reka tubandanye dusome igitabo ca Korinto ba mbere 14
Wakorinto wa kwanza sura 14
n'umurongo umwe wa gatatu gusa.
mstari wa 3 pekee yake.
Ariko uvugishwa n'Imana abarira abantu ibyo kubakomeza n'ivyo kubahanura n'ivyo kubirura. Amen. Abavugishwa n'Imana
Wanabii wa Mungu
bavugisha ibyo gukomeza.
wanatabiri mambo ya kutujenga.
Murumva guhanura navyo ko birimwo.
Tunasikia kama kutabiri nayo yako ndani.
Abavugishwa b'Imana bavuga ibyo guhanura,
Wanabii wa Mungu wanatabiri wala wanashauria.
ntibazoguhanure ngo ureke ngo ibiki n'ibiki.
Watakushauria, wanakuambia uache haya na haya.
Twumvire impanuro.
Tusikilize mashauri.
Iyi si ni isi ihera.
Dunia inakwisha.
Aka kanya turi ngaha, ejo ntituzoba turi ngaha.
Leo tuko hapa lakini kesho hatutakuwepo.
Twitunganye ubugingo bwacu, twumvire abadusumba.
Tutengeneze maisha yetu. Tusikilize wanaotuzidi ukubwa.
Abadusumba.
Wale ambao wanatuzidi ukubwa.
Jewe nahora numvira abakuru, jewe nakunda gutemberana cyane cyane n'abantu bakuze.
Mimi nilikuwa natembea sana na wakubwa zangu.
Imisore twaratembera tugahurira ku mupira,
Vijana tulikuwa tunakutania kumachi.
ariko hageze nko ku mugoroba ngomba guterama nagenda ahantu abantu bakuze.
Lakini magharibi nilikuwa naenda kwa wakubwa.
Abakuze bafise impanuro nziza.
Wakubwa wako na mashauri mema.
Rero reka twongere dusome
Sasa acha tusome tena
Abaroma
kitabu cha Warumi
12 ku murongo wa 6.
sura ya 12 mstari wa 6.
Nuko dufise ingabire zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe butandukanye. Namba twarahawe kuvugishwa n'Imana, tuvugishwe nayo uko ukwizera kwacu kungana. Canke namba twarahawe igikorwa cyo mw'ishengero, tushishikare, canke kwigisha ashishikare kwigisha, canke guhanura ashishikare guhanura. Ugira ubuntu abugire atakinubwe, uganza aganzanye umwete, ugira imbabazi azigirire anezerewe. Amen.
Amen.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Moving microphone.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Amen.
Amen.
Ndiye ijambo ry'Imana mwaryumvise.
Tumelisikia neno la Mungu.
Ibikorwa byose umuntu wese akora,
Kazi yoyote ile wala huduma yoyote ile mtu anayoifanya,
uguhanura ukukore mu kunezerwa,
kama utatabiri, utabiri na furaha.
no buvuga ubutumwa ubuvuge nyene nk'uko Imana yabiguhaye,
Kama utatangaza injili, utangaze injili jinsi Mungu alikujalia na mambo kadhalika.
n'ibindi bindi nk'uko babivuze, mu munezero uryohewe,
Ndani ya furaha, ukiwa na furaha,
kandi ubikora mu kuri no kwizera.
ukiyafanya ndani ya kweli na kuamini.
Iko niko ijambo ry'Imana ritwigisha.
Ndio jinsi neno la Mungu linatuambia.
Apana gukora n'ibintu inzigo.
Hapana kufanya vitu na kunungunika.
Reka nshimira abaririmbyi aho bari ngaha.
Acha niwashukuru waimbaji.
Nashitse ngaha kare ariko nasanze abateguye bari bake,
Nilifika hapa lakini niliwakutana wenye walifanya repetition walikuwa wadogo.
abariko bategura bari bake.
Wenye walikuwa fanya repetition walikuwa wadogo.
Nk'uko nanje nigishijwe mu byo kuririmba,
Sasa sina mimi walinifundisha kama vya kuimba.
bajya bateguye nibo bantu bakwiriye kuririmba.
Balitufundisha wenye walifaa practice ndio wenye wataimba tu.
Niko biri mu buririmbyi.
Na ndio kisi inakuwa kama uimbaji.
Ariko nkashimira abarongozi bagize urukundo rwo kwemerera abo bandi baririmbe.
Lakini nawashukuru viongozi. Walikuwa wanaopenda kuitikia wengine kuimba.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Berekanye urukundo bataravye ingingo y'ikwaya,
Walionyesha upendo. Hawakuangalia msingi wa kwaya.
ntibaravye amategeko y'ikwaya,
Hawakuangalia amri za kwaya wala sheria.
ariko baravye ngo reka nabo baririmbe, barabiyegereza kugira ngo baririmbe.
Lakini walisema acha nao pia waimbe. Wakawasogeleza ili waimbe.
Ariko ic'ukuri,
Lakini kweli
tumenye igikorwa cyacu, tumenye n'amasaha dukwiriye kugikorerako,
tujue kazi yetu wala huduma yetu. Tujue na saa ya kukifanyia
kugira ngo amasaha ntaturengane.
ili saa zile zisitupitane.
Igikorwa c'Imana tuciteho kugira ngo ntidusubire inyuma, kuko hajya gusubira inyuma mu bikorwa by'Imana niho Satani agufatira, niho Satani abakuronkeye.
Tujali kazi ya Mungu ili tusirudi nyuma. Kwa sababu ukirudi nyuma ndani ya kazi ya Mungu, ndio shetani ndiye anakukamatia. Ndio kwenye shetani ndiye iko na kutafutia.
Ntibazoguhenda umuntu asubira inyuma mwajya amasaha y'ishengero ishengero ryapanze.
Ndio akakudanganya urudie nyuma. Unajua saa ambayo kanisa lipangiaka kuanza.
Abakozi b'Imana bakorana ibyo basinye n'Imana ibibyemeje.
Watumishi ya Mungu bakikuwa bakisinya kitu na Mungu naye anakubali.
Iyo tutangaze mu ishengero amasaha n'aya nyene,
Tukitangaza tunasema saa ndio kanisa itaanzia ni hii.
kubw'ivyo tube turaba amasaha yo kwinjira, turabe n'amasaha y'ibikorwa vy'Imana, tuvyiteho nk'uko twitaho ibindi bikorwa.
Sasa tukae tunaangalia masaa ya kuingilia, tuangalie na saa ya kazi ya Mungu. Tujali kazi ya Mungu kisi tunajali ingine kazi.
Imana ibahezagire cyane.
Na Mungu atawabariki sana.
Ahama ijambo ry'Imana ritubwira kugororoka mu bikorwa byose dukora, kubikoresha ukuri, kubikoresha urukundo n'umunezero.
Sasa neno hili la Mungu linatuambia kukuwa waaminifu ndani ya kazi Yote ambayo tunaifanya tuifanye ndani ya ukweli, tuyafanye na upendo na furaha.
Ico ni cyo Imana itugombako.
Ndio wenye Mungu anahitaji kwetu.
Reka mpereze kwiri mu gitabo c'Abanyefeso,
Na ndamaliza nikisoma ndani ya kitabu cha Waefeso,
Abanyefeso 4, reka tuhere ku murongo wa 29, ama duhereze ku murongo wa 32.
Waefeso 4 mstari wa 29 hadi mstari wa 32.
Ntihazagire ibiyago bibi biva mu kanwa kanyu, ariko muvuge ijambo ryiza ryose gukuza ukwiye kuribwirwa, kugira ngo riheshe abaryumvise ubuntu bw'Imana. Kandi ntimukababaze Mpwemu Yera w'Imana, yabashiriweko kuba ikimenyetso gishitsa ku munsi wo gucungurwa. Umururazi wose no kujigitwa urake no gutongana no gutukana bibavemwo, hamwe n'inzigo yose. Mugiriranire neza, mugiriranire neza, mugiriranire imbabazi, muhariranire, kuko Imana nayo yabahariye muri Kristo. Amen.
Neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la mfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mukasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen.
Amen, amen. Murakoze cyane umusomi.
Asanteni sana kwa kusoma.
Ntihaze hagire amajambo mabi ava mu kanwa kanyu,
Pasikuwe na maneno mabaya ambayo yatakayotoka kinywani mwenu,
ariko muvuge amajambo meza anezera Imana.
lakini muyatamke yaliyokuwa mema.
Nuko ijambo ry'Imana rivuze.
Ndio jinsi neno la Mungu linasema.
Ijambo ryose ribava mu kanwa kanyu
Maneno yoyote yale ambayo yatakayotoka kinywani mwenu
ribe ijambo ryiza rinezera Imana.
yawe mema.
Twumvise ijambo imbabazi, muhariranire, ntihabe akantu mubika mu mutima,
Tulisikia neno msamaha. Msameheane. Musiweke chuki mioyoni mwenu.
muhariranire nk'uko Imana nayo yabahariye.
Musameheane. Jinsi Mungu alivyowasamehe.
Imana yaraduhariye kandi yama iduharira ibihe byose.
Mungu alitusamehe. Tena anatusamehe siku zote.
Turakora ibyaha tukaza ngaha tukayisaba ikigongwe
Tunafanya dhambi, tunakuja hapa tunamlomba Mungu msamaha na anatusamehe.
kandi ikaduharira. Kandi n'ubu naho twosaba ikigongwe, naho wosaba ikigongwe, Imana iraguharira, yiteze kuguharira.
Na hivi tukilomba msamaha, hata ulombe msamaha, Mungu atakusamehe na atakusamehe.
Ijambo ry'Imana riratubwira twihane kugira ngo twitegure ubugingo bwacu,
Neno la Mungu linatuambia tutubu ili tutayarishe uzima wetu,
kugira ngo Imana aho izozira idutware twejejwe.
ili tunyakuliwe tukiwa watakatifu.
Ntidusazire mu byaha, tuve mu ibyo byaha, dukore ibikorwa byacu neza nk'uko Imana ibitutegeka.
Mungu asikukuta ndani ya dhambi. Tutoke ndani ya dhambi, tuyafanye matendo yetu mzuri jinsi Mungu alituagiza.
Abarongozi, abaririmbyi,
Viongozi, waimbaji,
dukorere mu Mana nk'uko indoto yabimbwiye.
tufanye kazi ya Mungu jinsi ndoto ilinionyesha.
Ibikorwa byose dukora, kuko Imana iratubona ibyo dukora.
Kazi yote ambayo tunaifanya, Mungu anayaona yale ambayo tunayafanya.
Ibyo ukora byose Imana irabibona.
Vyote venye unafanya Mungu anayaona.
Kandi umenye gukora ibibi wicaye ngaha usa nk'uri gusa,
Tena ujue kama uko unafanya mabaya na unaikala unalinganishwa kuwa uchi mbele za Mungu.
ntiwambaye, uri gusa.
Unalinganishwa kuwa uchi mbele za Mungu.
None uyu munsi wambare ngo Imana ivugire muri wewe, kugira ngo Imana iguhe Mpwemu Yera akurongora,
Sasa hivi vaa ili Mungu azungumze na wewe. Ili Mungu akuagizie Roho Mtakatifu akuongoze.
akurongore mu bikorwa uzokora byose.
Akuongoze ndani ya kazi yako yote.
Hama Imana ibahezagire.
Na Mungu awabariki.
Ijambo Imana yari yampaye k'uyu munsi igarukiye ngaha.
Neno ambalo Mungu alinipatia siku ya leo inaishia hapa.
Amen.
Amen.
Urakoze Mana, urakoze Papa, urakoze kibirenge kizima, mwamushobora byose, mwamuraherahera. Reka nkenguruke Mwami mu mwanya wose wampaye kugira ngo mpagarare imbere y'ishengero ryawe, ndababwire ijambo wampaye k'uyu munsi, kugira ngo bave Mwami mu bikubabaza bakugarukire. Kandi Mwami nabishikije. Urakoze Mwami kunkoresha, kubana nanje, kubana n'ishengero. Ndabona ishengero Mwami ryakiye. Rero Mwami hasigaye wewe aho ubakomeza, ubambike inkomezi, ubahe kwihanura, ubahe Mwami kwiyumvira mu byo byose ijambo ry'Imana ryavuze. Ubane natwe muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Hebu makofi tena kwa Yesu. Ndiyo tumekumbushwa neno ushauri,
Twibukijwe ijambo impanuro.
na katika maneno yote amezungumza, ushauri ambao ni tosha tena unaleta uzima ni ule unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Mu majambo yose yavuze, ijambo rikuru ni impanuro nkuru iva kuri Mpwemu Yera.
Sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu,
Twe twarokowe n'amaraso ya Yesu.
maisha yetu yanakuwa yanajengwa kwenye misingi ya uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amaisha yacu yose yubatse ku nkingi ya Mpwemu Yera.
Ni yeye anakuwa mwalimu wetu,
Niwo atuyobora, umwigisha wacu, akaduha vision y'ijambo ry'Imana,
anatupa ufunuo wa neno la Mungu, Yeye anakuwa msaidizi wetu mahali ambapo tunapungukiwa anatutia nguvu.
akaba umurongozi wacu cyangwa umufasha wacu, aho tupungukiwe akaduha inkomezi.
Ndio sababu neno la Mungu linasema tusimuzikishe Roho Mtakatifu.
Nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ntitubabaze Mpwemu Yera.
Amen, amen.
Amen.
Kwa lugha nyingine, tusiweze kukufuru kwa Roho Mtakatifu.
Mu rundi rurimi nturogote Mpwemu Yera,
Maana tunapokufuru tunakuwa tunatenda dhambi.
twirogote tuba dukoze icyaha.
Tunapokataa uongozi wa Roho Mtakatifu tunakuwa tunatenda dhambi, maana tunakuwa kinyume na Mungu.
Twanse uburongozi bwa Mpwemu Yera tuba dukoze icyaha, kuko tuba tugiye inyuma y'Imana.
Na dhambi hiyo Biblia inasema haisamehewi.
Nico cyaha Bibiliya ivuga yuko ico cyaha kitababara.
Amen.
Amen. Ico cyaha ntikibabare.
Haisamehewi. Kumbe katika maisha yetu ya Ukristo lazima tuwe watu wenye kutii uongozi wa Roho Mtakatifu.
Kuri ibyo mu maisha yacu y'ubukristo dukeneye kuba abantu bubaha uburongozi bwa Mpwemu Yera.
Tuitike ushauri wa Roho Mtakatifu.
Twubahe, twumvirize uburongozi bwa Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu akipata nafasi ndani yetu, tutaogopa dhambi.
Mpwemu Yera aronse ikibanza muri twebwe, tuzotinya icyaha.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tutatenda mema.
Mpwemu Yera aronse ikibanza muri twebwe, tuzokora ivyiza.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tutafanya mapenzi ya Mungu.
Mpwemu Yera ari muri twebwe, tuzokora ubugombe bw'Imana.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tutafanya kazi bila kusukumwa na mtu.
Mpwemu Yera ari muri twebwe, tuzokora ibikorwa by'Imana tudasunitswe.
Amen, amen.
Amen.
Kila mmoja ajichunguze, ni mahali gani ambapo amepoteza ule ushauri wa Roho Mtakatifu.
Kila muntu yirabe nihe yatakaje irya mpanuro ya Mpwemu Yera.
Je, ni katika huduma ambayo naifanya ama ni katika mambo gani ambayo nayaona yaendi salama?
Ni mu bikorwa ukora canke n'ibikorwa ivyahe uba ubona bitagenda neza.
Amen, amen.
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 Basi ni kwako na kwangu kuchunguza neno hilo,
So nukugwanje nukugwawe kuchunguza iryo jambo.
na tutakapolipatia nafasi, ninajua Roho wa Mungu atatufunulia zaidi.
Nitwariha iryo jambo umwanya, ndazi Mpwemu Yera azotugururira byinshi.
Amena. Basi tunafika muda mwingine mzuri,
Tugeze mu kandi kanya keza,
ni muda wa kwenda kuombea wagonjwa kama wapo kati yetu.
mu kanya ko gusengera abagwayi. Nimba hariho abagwayi hagati yacu, nimba hariho abagwayi kazi.
Karibu. Kama yupo mgonjwa, karibu, na kama yupo basi tunataka. Yakoze nivyo byari bihambaye, ibisigaye abo biyeraheza. Huyo Mwami Yesu azobiyeraheza. Yote amemaliza msalabani, yanayosalia Bwana atatenda. Imani yako ikuponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakuombea kwa hatua ambayo umeipiga mwenyewe, umeamini kwamba Yesu anaweza. Yesu anakamilisha lile ambalo liko ndani ya moyo wako. Amini kwamba Bwana atakutendea mema. Amini kwamba Bwana atakuponya. Amini kwamba Bwana ataondoa uchungu wako. Amini kwamba Bwana ataondoa huzuni yako. Amini kwamba Bwana ataondoa huo uchungu ambao unaosumbua mwili wako. Yesu anaweza yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama tena Bwana kukamilisha neno lako. Unasema tutanyoosha mikono kwa wagonjwa watapokea afya. Nakiri afya na amani ya mwili kupitia mama huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Ibisigaye azobihera eza. Ivyo yakoze nivyo vyari bihambaye, ibisigaye azobihera eza. Amena.
Amen.
Tunafika muda wa matangazo.
Tugeze mu mwanya w'amatangazo.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana, tunasema asante kwa wema wako mnapo siku ya leo. Uko Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Kwa upendo wako wa ajabu Mungu uliotupenda, umeweza tena kutukusanyisha siku ya leo. Maana ni wengi walitamani lakini hawakuweza, na ni wengine wameshindwa kwa ajili ya udhaifu ambao wameshikwa ndani. Bwana, tunasema sifa na shukurani zikurudilie. Maana si kwa sababu tulikuwa masujaa, si kwa sababu tulikuwa wenye uweza, lakini ilikuwa ni neema tu kutoka kwako. Tunasema Mungu upewe sifa. Tazama, amezungumza pamoja nasi maneno yaliyo mengi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ni kweli pasipo Roho Mtakatifu hakuna lile ambalo tunaweza tukaliweza. Pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza kusimama katika mashindano makuu yale yaliyotabiriwa katika nyakati zile za mwisho. Na ni nyakati hizi tunazoziishi ambazo maandiko yanasema ya kwamba hata wale waliokuwa wachaguliwa Bwana wataiacha njia zao. Ni nani atakayesimama pasipo kuwezeshwa na Roho wako? Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana tunahitaji aendelee kujidhihirisha na kujitukuza ndani mwetu na kutuwezesha, kututia nguvu za kusimama katika nyakati hizi za mwisho. Bwana, programu ni nyingi ambazo zinakuwa mbele zetu. Sisi kama wanadamu hatutaweza. Maana ni kweli tunaweza tukapanga, lakini mwenye kukamilisha mipango ni wewe. Bwana utuwezeshe, Bwana ututie nguvu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana ukiwa pamoja nasi tena ndani yetu, Bwana, tutasimama imara na tutatenda sawasawa na mapenzi yako. Ninalibariki taifa hili Mfalme, sawasawa na baraka zilizo katika maandiko. Acha waende waone mkono wako, acha waende wafanikiwe na wabarikiwe katika njia zao zote na katika kazi zao, ili kwa baraka zile utakazowabariki waje wasimame na kazi yako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uzuie ule adui Mfalme, asije akakaribie mapato yao, asije akakaribie njia zao, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Waliokuja wana amani warudi sasa na amani kutoka kwako, katika jina la Yesu. Waliokuja wamejikatia tamaa, hawana matumaini, hawana tena furaha, Bwana, acha wapokee furaha, acha wapokee matumaini kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Juma hii iwe juma ya ushindi na iwe juma ya mafanikio. Waweke mbali na kila hewa zote za maksida katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunapokutana katika shughuli za wiki hii, tunapokutana Jumapili ijayo, tutalisifu na kulibariki jina lako. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyeshiriki siku hii ya leo, kuanza sasa na hata milele na milele, na sote tuseme amen.